Nyakati nyingine Ngaiza TV tunaendelea kukujuza mengi ya kimichezo. Kinachoendelea kwa sasa ni baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club kupewa mkono wa kwaheri, yani thank you, baada ya mchango wao kuendelea kuwashukuru baada ya kuachwa na vilabu hivyo. Katika barua zao Simba Sports Club tayari imetambulisha baadhi ya wachezaji na baadhi ya wachezaji wakiwa wameonekana tayari sio sehemu ya kikosi. Wachezaji hao ni Shaban Idi Chilunda, mchezaji huyu aliyewahi kukipiga katika klabu ya Azam FC, Mohamed Ibrahim Omobi, mchezaji wa Zanzibar. Pamoja na ni Jameson Mwanuke, huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club ambaye tayari amepewa mkono wa kwaheri. Jameson Mwanuke tayari imethibitishwa hatatimkia katika klabu ya Mtibwa Sugar ya kule Morogoro, kitakiwa kila laheri. Pamoja na Young Africans tayari wamemalizana na moja kati ya wachezaji wao ambao ni Jose Donkapel Moloko, huyu raia wa Congo DRC. Tayari wameachana naye. Katika ukurasa wa Instagram wameweza kuposti habari hiyo kwa wananchi wakimtakia kila laheri. Pamoja na katika dirisha la usajili tunazidi kuangazia ya mengi yanayoendelea kujili. Young Africans tayari wamemaliza usajili wao. Pamoja na hayo Azam FC tunaona usajili waliofanya kwa nyakati hizi ni Frank Navarro kutoka klabu ya Tulia ya kule Colombia. Tayari Azam FC wamefanya dili hili na tuweze kushuhudia kabumbu likipigwa kwelikweli. Pamoja na hayo ni Eric Mwijage, Mtanzania huyu aliyekuwa anakipiga kule Armenia. Tayari katika dirisha hili dogo la usajili amejiunga na klabu ya Geita Gold kwa ajili ya kuwatumikia. Pamoja na hayo ni Eliki Johola, goalkeeper wa zamani wa Young Africans pamoja na Geita Gold. Tayari ametimkia katika klabu ya Coastal Union kwa ajili ya kujiandaa na kuendeleza ligi. Pamoja na hayo tunaye na katika dirisha hili Mapinduzi Elia Balama ameachana na klabu yake ya Coastal Union, tayari anaenda kujiunga na Mashujaa FC kutoka kule Kigoma. Pamoja na hayo ni Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda, moja kati ya wachezaji mahiri sana washambuliaji, tayari ameachana na klabu yake ya Singida Fountain Gate na kuelekea kule kwa wauaji wa Kusini Namungo FC. Na pamoja na hayo ni huyu ni Shiza Ramadhan Kichuya, tayari ameshahaga katika klabu yake ya Namungo tayari kwa ajili ya kwenda kuitumikia JKT Tanzania. Shiza Ramadhan Kichuya aliyekuwa mchezaji wa Namungo tayari yuko kule kwa JKT Tanzania kwa ajili ya kupambana. Mwingine ni Liliant Lusajo, mmoja kati ya wachezaji waliocheza vizuri katika klabu ya Namungo, naye ametimkia kule Mashujaa ya kule Kigoma kwa ajili ya kuendeleza kile alichonacho. Pamoja nao ni usajili wa Simba Sports Club, Babaka Lisale, moja kati ya wachezaji waliosajiliwa katika klabu ya Simba wakitokea huko. Huyu ni mchezaji huru aliyeletwa hapa Simba kwa ajili ya kukaba eneo la kiungo. Mwingine ni Pa Omar Jobe kutokea Zenit ya kule Sudan. Huyu ni mshambuliaji aliyesajiliwa na Simba Sports katika dirisha hili dogo, tukisubiri kuona maajabu yake. Pamoja nao ni mwingine ni huyu ni Sheikh, huyu ni Saleh Karabaka kutoka KVZ ya Zanzibar. Huyu tayari ni nyota tayari aliyesajiliwa katika klabu ya Simba Sports. Mwingine ni Augustine Okla kutoka kule Bechem United ya kule Ghana. Tayari Young Africans tayari wamemwaga wino wake huu kwa ajili ya kutumikia hiyo njano na kijani Young Africans. Kijana Ladack Chasambi tayari yupo Msimbazi kwa ajili ya kuwatumikia Simba Sports Club kutoka kule Mtibwa Sugar. Nini atakifanya katika ligi? Haja tusubiri tukiona Shekhan Hamisi, mmoja kati ya vijana kutoka Zanzibar, tayari ashamwaga wino katika klabu ya Young Africans kwa ajili ya kutumikia wanajangwani hao, tukisubiri hatima yake na atakachokifanya katika ligi kuu NBC hapa Tanzania. Shekhan Hamis, moja kati ya viungo wenye uwezo wa kucheza kwa miguu yote miwili. T Laso, moja kati ya wachezaji kutoka timu ya Mlandege, mabingwa wa kombe la Mapinduzi Cup, tayari amesajiliwa na klabu ya Kinondoni KMC, watoto wa Kinondoni, kwa ajili ya kuja kutumikia. Huyu ni moja kati ya mabeki bora sana walioweza kuonesha kipaji chao katika kombe la Mapinduzi. Endelea kufuatilia Ngaiza TV ili tuendelee kukujuza mengi ya kimichezo. Usisahau kusubscribe kitufe ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo.